Watazamaji wa kipindi hiki chetu cha Biblia ni Nuru, kwa majina ni Apostle Joseph Momanyi kutoka katika ministry ya Great Harvest Ministry Church. Leo hii nawaletea ujumbe ambao mada kuu inazungumzia kwamba siku ya kizimbani kwangu. Je, barikiwa tunapoomba. Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Umetulinda mfalme, umetuhifadhi licha ya korona, mfalme unazidi kutupigania. Hakika mfalme, wewe ni mweza, ni Mungu wa yote. Tazama mfalme, tunapoenda kuingia katika maandiko yako takatifu, tunaomba kwamba kaweze kuwa pamoja nasi tunapoanza zoezi hili hadi tamati, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tunaenda kutazama katika kitabu cha Warumi 14 aya ya kwanza hadi ya 12, ambayo Biblia inazungumzia sahihi ikisema kwamba siku ya kizimbani ni kwamba hatutaenda kwa sababu ya neema, hatutaenda tu tusimame kizimbani pasipo kuelezea matendo yetu, siku zetu tulizitumia vipi duniani. Je, huenda ikawa siku yako umeitumia kwa kupoteza muda, kwa kuswaga raha duniani, lakini katika imani ukawa uko chini, basi jibu ni kwamba utakuwa kizimbani. Je, utatoa habari gani? Tunapoangalia katika kitabu hichi kinazungumzia upana na marefu, jinsi ambavyo hukumu ambavyo itakuwa ikienezwa katika kizimbani mahala pale. Kama watumishi wa Mungu na wateule wa Mungu, tunapaswa kujua kwamba tunapopewa fursa ya kuishi katika duniani, si kwamba tuishi tukafanye mambo zetu, raha zetu, ama tukafanye maendeleo yetu, bali tuishi tukiwa tunakabidhi kwamba maisha ambayo tumepatiwa na Mungu ni kwamba tuweze kumfanyia Mungu kazi na tuweze kuwatendea wengine mema. Tusiishi tu kwa sababu tunajua kwamba tunaishi kwa nguvu zetu. Mpenzi wa mtazamaji, ningependa kukusihi kwamba kabla ufalme wa mbinguni hujakaribia, hujashuka kuja kutuchukua, tuende kusimama katika kizimba kile cha Yesu Kristo mwana wa Daudi, basi ni kwamba ningependa uweze kujiadhari na kuishi katika maisha ya utakatifu na kuishi katika maisha ya kufanya hesabu na uamuzi wako na Kristo katika maisha haya. Katika
Ngoja ngoja.
kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 12 verse 1 kushuka chini, anazungumzia kwamba kisha nikaona malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri wote wakaao. Je, utakapokuwa kwa kizimbani mara kwaje basi ukakosea sheria ya kwanza na ilihali hukuomba msamaha na hukuendelea kutubu, ukazidi na ukazidi zaidi, hata ukazidi kuasi katika sheria ya pili, ukazidi kuasi katika sheria ya tatu na ya nne na kadhalika, hadi kumaliza, na hukutubu dhambi makosa yako, mwana wa Adamu akupata tayari kwamba ushaingia katika ile dhambi. Ufunuo inasema kwamba kisha malaika wa pili naye akatumwa mwenye injili ya milele akawaambia kwamba umeanguka, umeanguka wewe Babeli. Babeli. Ni ombi langu ya kwamba Bwana mfalme akakutende mema, akakujalie ili kwamba ukaweze kuzishika amri zake, ili kwamba tutakapokutana hapo wiki ijayo kwa ajili ya ibada hii siku wiki ijayo, basi uwe umefahamu mengi zaidi. Na katika ibada ijayo tutaendelea zaidi kutazama katika kizimbani mwa Mungu, katika siku ya kiyama ya Mungu. Je, tutaenda katika njia ya aina gani? Maanake nimetaja tu kizimbani, nikaelezea tu juu juu, lakini kuna undani kabisa. Mungu akitufikisha kwa mapenzi yake tutaweza kuendelea zaidi. Mungu aweze kuwabariki. God bless you all. I love you. God bless you and bless you indeed.